Sababu unapokuwa mahakamani kuna upande wa mdai na kuna upande wa mdaiwa. Sasa umempanga shahidi wako akauliza maswali kwenye maswali ya dodoso, ikaja ikagundulika kwamba ni ushahidi wa kupikwa na ni ushahidi wa uongo, maanake unamuingiza shahidi katika kosa la kutoa taarifa za uongo ambayo kisheria tunaita perjury, kudanganya mahakama, na ni kosa kisheria na mtu anaweza akafungwa pia jela.
Kile kinacho tumekuwa tukiona kile kinachofanywa pengine labda ni wakili wasomi, umekuwa umepata mteja na unamuuliza, je, pengine kuna shahidi yoyote? Anakwambia ndio, kuna ushahidi wako. Kwa hiyo kile tumekuwa tukisikia kwamba hebu mlete siku ya Alhamisi kabla ya Ijumaa kuondoke, nimweze kumwandaa. Kiswahili ndio kinakosa maana ya kumwandaa au kumpanga, inakuwaje hasa? Hebu tuweke sawa. Si unamwelekeza akifika aseme hivi, asiseme hiki, aseme hiki, hiyo inakuwaje?
Kwenye shahidi amine, kwenye kazi ya uwakili
Ndio.
unayo kesi yako na tunasema lazima shahidi amine, wakili mzuri lazima awe na case team na case thesis yake, kwamba mimi ili nishinde kesi yangu nataka ushahidi unaolenga jambo hili. Kwa hiyo kabla hujaenda na shahidi mahakamani ili kujua kwamba huyu shahidi atanipa ushahidi wenye kuthibitisha kile ninachotaka kuthibitisha mahakamani, lazima umsikilize. Ndio tunaita kumwandaa. Sio kumwandaa katika muktadha wa kumjaza maneno, hapana, lakini ni kumwandaa kulingana na taarifa alizonazo, sawa, na kuziweka katika mpangilio mzuri ili uweze kushinda shauri lako, kwa sababu sisi mawakili tunayo kanuni moja kwamba kesi unaishinda ofisini au ishindii mahakamani pale, manake preparation, namna ulivyoandaa kesi yako pale ofisini ndiyo itakayokusaidia kuweza kushinda kesi mahakamani. Na wakili mzuri anaweza akashinda kwenye kesi.